إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم نلقاه. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. Enyi ndugu Waislamu, na kuhusieni kama ambavyo nastahiki kwanza kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanya kila sababu inayowezekana ili kuziepuka adhabu zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo dira ya Muislamu katika mfumo mzima wa maisha yake ya hapa ulimwenguni. Na nitapenda tufahamu ya kwamba idha naha Allah Subhanahu wa Ta'ala an amrin, pindi Allah Subhanahu wa Ta'ala anapokataza amri yoyote, anapokataza jambo lolote, faliyu'lam, basi na ifahamike kwa kila mmoja katika viumbe, ikiwa Allah amekataza jambo fulani, kila mmoja afahamu anna fihi mafasida ammatan wa khassatan, ya kwamba katika jambo hili alilolikataza Mwenyezi Mungu ndani yake mna maharibiko, ndani yake mna machafuko. Machafuko hayo yanaweza kaihusu nafsi husika, ile nafsi itakayotenda jambo lile alilolikataza Mwenyezi Mungu, au mara nyingine mambo huzidi kuwa mabaya, yale madhara yakawa yanahusu jamii ya Waislamu wote, ikiwa litatendwa hilo jambo alilolikataza Mwenyezi Mungu. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu katika mambo aliyoyakataza, wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayinat, wala nyinyi Waislamu msiwe kalladhina tafarraqu, kama wale ambao walifarakana, wakhtalafu, na wakatofautiana, wakazozana sana, wakagombana sana, min ba'di ma jaahumul bayinat, baada ya kuwajia wao hoja za waziwazi kutoka kwa mitume ya kwamba dini watu wanatakiwa ifuate hivi. Wakagombana sana, wakatofautiana sana, wakafarakana sana. Mwenyezi Mungu anakataza msiwe hivyo. Wa ulaika lahum adhabun adhim, watu hawa Mwenyezi Mungu atakwenda kuwatia adhabu iliyokuwa kali sana. Hili ndilo jambo ambalo tunakwenda nalo, tuliloanza nalo katika hutuba iliyotangulia. Waislamu wote wanatakiwa wawe kitu kimoja. Mwenyezi Mungu anakataza kabisa kabisa kupatikana ndani ya safu za Waislamu mifarakano, migawano, mizozo isiyokuwa na kichwa wala miguu. Haya yote hayatakiwi katika dini ya Mwenyezi Mungu. Sasa tuangalie watakapolifanya hili Waislamu, ikiwa kwa kukosea au kwa makusudi, kuna madhara gani yanayojitokeza? Fa awwalu madhari tashahuni, madhara ya kwanza kabisa yatakayopatikana baada ya watu kugombana na kuchukiana, watabaghudh, na kubughudhiana, ndo huko kugombana, wal ikhtilafi, na kutofautiana sana katika dini. Jambo la kwanza, idha'atul asli alazimi, ni kuupoteza msingi mkubwa sana wa kusimamisha dini, msingi muhimu sana wa kusimamisha dini, misingi ambayo haiwezi kusimama dini ya Uislamu bila ya misingi hiyo. Watakapogombana watu wakazozana, wanaupoteza moja kwa moja msingi huu, na kwa maana ya hapo sasa Uislamu unakuwa unayumba, maana msingi haukusimama vizuri barabara.
Wa huwa, na msingi wenyewe al-i'tisamu fi dinillahi, ni kule kushikamana watu wote katika dini ya Mwenyezi Mungu, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu nyote kwa pamoja, wala msifarakane. Huu ndiyo msingi wa dini yetu, huu ndiyo msingi wa dini yetu, al-i'tisamu bihablillahi jami'a, kushikamana katika kamba. Kamba maana yake ni dini, dini ya Mwenyezi Mungu, sote kwa pamoja, wala tusifarakane. Hapa lazima tufunge kidhibiti maalum, wasije wakajipachika katika mazungumzo haya wale wasiohusika nayo. Kuna baadhi ya watu wamekusha kuamua sisi ni wapotevu, hatusikii la muadhini wala la mteka maji msikitini. Vyovyote tutakavyoambiwa sisi tutasimama na misimamo yetu na misimamo ya mashehe wetu na baba zetu na mababu zetu. Hapa hawatoingia katika mazungumzo haya. Kuna baadhi ya watu wamekusha kukiuka itikadi kabisa kabisa alizoziwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa masahaba, wamezikiuka hasa, na wakilinganiwa kwa upole na utaratibu, mmekiuka itikadi. Katika mambo ya itikadi mmepachika mambo ya kiakili. Nyinyi mmekiuka misingi katika misingi ya dini. Itikadi, hatuwezi kutofautiana katika itikadi. Tukitofautiana katika itikadi, basi hatuwezi kukaa kiti kimoja, haingii mtu hapa. Sisi tunasema Qur'ani imehifadhiwa, haikuchafuliwa, hakuna aliyepunguza chochote wala kuzidisha chochote. Anakuja Shia anasema Qur'ani hii imeharibiwa, imechafuliwa, imevurugwa vurugwa, na Qur'ani iliyokuwa salama ni Qur'ani ya Mama Fatma, nao wanayo, sijui anayo al-Imamu al-Mahdi kwenye pango huko anayo. Kwa hivyo kwa wao Qur'ani hii tulionayo ni Qur'ani yenye mapungufu. Usije ukashangaa akaipinga aya hivi hivi, anakwambia aya hiyo ina mapungufu kwetu sisi. Mtu kama huyu asijiingize katika mazungumzo kama haya. Kaamua kuvuruga katika vipengele vya itikadi. Tunazungumza wale Waislamu ambao wamezikunjua nafsi zao, wako tayari kushikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu ule ule waliotuletea wanafunzi wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima pachungwe misingi hii. Atakayejitoa katika mambo ya kiitikadi, tukitofautiana na mtu katika itikadi na akilinganiwa hataki, anajenga hoja, hatuwezi kukaa naye kiti kimoja wala kushikamana naye katika kamba ya Mwenyezi Mungu. Itikadi ni jambo moja kubwa sana. Hili ni jambo la kwanza ambalo ni baya kubwa sana, ni kuupoteza msingi wa dini, nao ni kule kushikamana katika dini ya Mwenyezi Mungu kwa pamoja. Na hii ni amri, wa'tasimu, shikamaneni kabisa kabisa, bihablillahi, na dini ya Mwenyezi Mungu, wala jamian, kwa taukidi kabisa, nyote kwa pamoja, wala tafarraqu, wala msifarakane. Jambo la pili katika madhara na mafasid yanayopatikana watu wakiacha kushikamana katika dini ya Mwenyezi Mungu na watu wakileta mizozo, mitofautiano katika dini isiyokuwa na kichwa wala miguu. Jambo la pili la mafsadi linalopatikana ni maasiyatullahi wa rasulihi, ni kumaasi Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wameamrisha nini Mwenyezi Mungu na mtume wake? Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, innamal mu'minuna ikhwatun, kwa hakika si vinginevyo waumini wote ni ndugu, waumini wote ni ndugu. Udugu huu wa imani huu ambao tunaupigia leo kelele, majasho yanatutoka, sauti zinakauka, heshima tunazipoteza kwa baadhi ya watu. Udugu huu umefaradhishwa kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu bwana. Tunaweza tukawa tu hatuzungumzi na mtu ambaye tumezaliwa naye tumbo moja, ikiwa atakuwa anafanya bidii kuvuruga udugu huu. Innamal mu'minuna ikhwatun, kwa hakika si vinginevyo waumini wote ni ndugu. Basi anasema fa aslihu baina akhawaykum, za maneno haya, basi jitahidini sana kutengeneza, kuweka mambo mazuri baina ya udugu wenu, msiuvuruge huu. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wanapopatikana watu wakapasua swafu ya Waislamu, wakaleta mizozo isiyokuwa na kichwa wala miguu, jambo si jambo, watu washafarakanishwa, watu washatengamanishwa, watu hawaswali msikiti mmoja, huyu haswali nyuma ya huyu, ndani ya msikiti mmoja zinapatikana jamaa mbili. Kwa nini? Kwa mambo yasiyokuwa na kichwa wala miguu.
Watu wanaovuruga udugu huu bimaana wana maasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wakunu ibadallahi ikhwanan, enyi waja wa Mwenyezi Mungu kuweni ndugu. Almuslimu akhul muslim, Muislamu ni ndugu wa Muislamu mwenziwe. Wanapotuletea watu mizozo katika dini isiyokuwa na sababu, huwa wana maasi Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika nususi hizi na mfano wa hizi. Hilo ni dhara la pili. Dhara la tatu, hurmanu thawabi, watu wanajinyima thawabu, thawabu za bure, thawabu zisizokuwa na mipaka. Lau kama wangelifanya hilo waliloamrishwa, lakini kwa sababu ya kufuata matamanio ya nafsi zao na kwa sababu ya kutafuta vyeo na kutafuta umaarufu na pato fulani la kidunia, na wakati mwingine huenda isiwe hivyo, huenda ikawa mtu mwenyewe anajiona ndo mcha Mungu katika hilo, hakusudii dunia, lakini amefeli katika misingi ya dini, akawa anawagawa Waislamu, hazungumzi na Waislamu wenzake. Na utashangaa Muislamu kabisa, imamu msikitini, msomi anajulikana, hasemeshwi, anaambua huyu hatusemi naye, tumemkata huyu. Lakini hapo hapo akivuka barabara anakwenda kuzungumza na mtu anayeuza sigara, haswali kabisa, ana mazingira ya dini, anazungumza naye vizuri tu, anakwambia ni classmate wangu, nimesoma naye toka darasa la kwanza mpaka darasa la ngapi. Huyu anazungumza naye vizuri. Yule Muislamu imamu shekhe kabisa, anayefundisha watu itikadi sahihi, anayekemea shirki, anayekemea, hasemeshwi yule kwa sababu isiyokuwa na kichwa wala miguu. Hurmanu thawab, watu wanajinyima thawabu za bure, na thawabu ni kitu ambacho hakitoshi, hakitoshi, hakitoshi kwa vyovyote itakavyokuwa, hakitoshi. Mwenyezi Mungu anasema la khaira fi kathirin min najwahum, hakuna kheri katika minong'ono mingi wanayonong'ona watu. Wamekaa vishungu, wanapanga mambo, vikao vya chama, vikao vya timu za mipira, vikao vya nini, hakuna kheri katika vikao vingi wanavyokaa watu, illa isipokuwa man amara bisadaqatin, wale watakaokaa kitako wakawa wanapanga, wanawaamrisha watu kutoa sadaka. Tumetoka hapa tumekwenda pale, tunamfuata mzee, tunamwambia wewe unatoa zaka sivyo. Tukaamua kukaa naye vikao, zaka inatolewa vipi, akafahamishwa vizuri, anaamrishwa aende ndipo. Mwingine sadaka hatoi kabisa na uwezo wa kutoa nao. Kuna mayatima, kuna maskini, kuna wajane, kuna hivi na vile. Tukaenda tukakaa naye tukamwamrisha kutoa sadaka, au maarufin, au tukawekeana vikao tunanong'ona katika kuamrishana mema mbalimbali, au islahi baina nnas, au kupatanisha baina ya watu, kupatanisha baina ya Waislamu. Islahu dhati, salahu dhati albain ni kupatanisha baina ya waliogombana. Hii mizozo iliyopo katika safu za Waislamu, watu wende mbio wakapatanishe. Mwenyezi Mungu anasema waman yaf'al dhalika ibtighaa mardatillah, na yoyote atakayeyafanya hayo kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, fasawfa nutihi ajran adhima, wallahi tutampa mtu ujira mkubwa. Tazama kinyume chake, watu wanakaa vikao, nani tumkate, nani tusimsemeshe, nani tukionana naye tumkunjie sura, nani hivi nani hivi. Vikao vinawekwa kinyume kabisa. Baada ya ile islahi baina nas, watu wanaita ifsadi baina nas, wanafanya ifsad baina almuslimin, kuwagawa Waislamu. Hii ni hurmanu thawab, kujinyima thawabu za bure. Allah anasema fasawfa nutihi ajran adhima, wallahi huyu mtu tutampa ujira mkubwa sana. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne katika madhara ya watu kugombana, kufarakana katika dini, nuksanul iman. Yaonyesha wazi mtu huyu ambaye amevaa njuga akisema fulani sielewani naye, fulani sitosema naye mpaka nitaingia kaburini, akitizama wewe fulani ni msomi kuliko yeye. Huyo anaambiwa hatosemeshwa, huyo ni msomi kuliko huyo anaosema mimi simsemeshi yule. Mtu hajui hata kutia irabu, akipewa aya ndogo tu, hebu tia irabu basi hapa kidogo, hawezi. Kisha anasema Sheikh fulani yule simsemeshi, nimemkata mie yule. Nuqsanul iman, hii ni alama ya upungufu wa imani. Lianna al-imana yazidu bi ta'ati llah wa yanqusu bi ma'siyatihi, kwa sababu imani siku zote huwa inapanda kwa kumtii Allah na inapungua kwa kumaasi Allah. Unapogombana na Waislamu wenzio, husemeshani na Waislamu wenzio, wewe una maasi Allah subhanahu wa ta'ala.
Na kama unamasi Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake imani yako inapungua. Pale unapokuwa na bidii, kila mmoja anamuonyesha uso wa bashasha, pale anapokosea unamfuata kwa upole na heshima na kumuonea huruma. Ndugu yangu Muislamu yupo katika madhambi, anaharibu dini, ukamfuata kwa upole, pale sasa ndipo inaonekana imani yako inazidi. Sasa huyu ana imani kubwa huyu. Hii ni alama hii, nuqsanul iman, katika madhara ya watu kuzozana na kugombana na kukatana katika dini. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wa Kiislamu, na kuhusiani tena kwa mara ya pili katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo nastahiki kuihusia nafsi yangu katika jambo hili. Na tufahamu ya kwamba miongoni mwa madhara na mafsadi yanayopatikana katika kitendo cha watu kuzozana na kugombana na kukatana katika dini na kuhamana na kutokusemeshana kwa sababu zisizokuwa na kichwa wala miguu. Nasema hivi makusudi kwa sababu ni mambo ambayo ukiyapima katika sheria, kuna baadhi ya mambo haiwezekani watu wakakubaliana akakaa kitu kimoja, kwa mujibu wa aya zilivyokuja, kwa mujibu wa hadithi zilivyokuja na ufahamu wa wema waliotangulia, lazima tutapishana. Basi hayo mambo ambayo yasughu lijtihadu fiha, inajuzu katika sheria mtu kujitahidi, huyu akaona ijtihadi hii na yule akaona ijtihadi ile, mambo kama hayo, basi watu hukatana humu hawasemeshani. Nini tatizo? Yule anapingana na shehe wetu yule, kwa jambo gani basi? Kwa jambo gani basi? Basi madhara yake, miongoni mwa madhara, husulul hasrati wal khusran, ni mwanadamu kujikuta anajiporomosha katika hasara kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kivipi? Vipi atajuta mtu kwa sababu kama hii mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Lianna almukhtalifin, kwa sababu hawa tunaowaona wenye kutofautiana hawa, almutanazi'in, wenye kugombana, almutabaghidhin, wenye kuchukiana, almutahajirin, wenye kuhamana, huyu hamsemeshi yule, huyu hamsemeshi yule. Wakati mwingine mtu anaweza kuumiza kichwa ukiwatizama unawasikiliza anayoyafundisha huyu na anayoyafundisha huyu sawa sawa, mpaka mtu wa kawaida msikitini anajiuliza, hawa kwa nini hawasemeshani hawa, mbona hatuelewi? Wanapata tabu maskini wa maamuma wa kawaida, kwa sababu unaona picha inavyokwenda. Huyu anajitahidi katika kuwafundisha watu tauhidi, kukemea shirki, kuwafundisha watu sunna, kukemea bid'a kwa ufahamu wa vitabu vinavyozungumza, na huyu naye kwa hivyo hivyo, lakini utakuta wamegombana ugomvi ambao kheri ya walevi watagombana waje wapatane kuliko ugomvi wa maimamu misikitini. Hawa wote hawa wenye kugombana na kukatana kwa sababu kama hivi, zayyana lahum shaitanu a'malahum, ni kwamba shetani ndiye aliyewapambia kitendo chao hichi cha kugombana hivyo. Fasaddahum ani sabili, akawazuia shetani kutokana na kuifuata njia ya haki ya Mwenyezi Mungu ile, wa'tasimu bihablillahi, watu kama hawaioni aya ile kule Mwenyezi Mungu anakosema innamal mu'minuna ikhwa, watu kama hawakuoni kule. Shetani kaweka mlango na kizuizi kizito. Fahum la yahtaduna, basi hivi sasa unawakuta hawawezi tena kuongoka kurudi katika njia sawa sawa. Vipi Mwenyezi Mungu anazungumza kuhusiana na shetani, namna anavyompambia mtu katika mambo kama haya? Mwenyezi Mungu anasema inna shaytan, Mtume kasema inna shaytana, hakika ya shetani, qad aisa an ya'budahu almusalluna au almuslimun. Shetani huyu ibilisi huyu kashakata tamaa kwamba iko siku atarudi kuabudiwa tena kama alivyokuwa anaabudiwa huko mwanzo. Waislamu washafahamu sasa hawezi kumwabudu huyu. Walakin at-tahrish, lakini kuchonganisha baina ya watu, hilo hajakata tamaa. At-tahrish, kuchonganisha baina ya watu, Hilo hajakata tamaa. Mwenyezi Mungu anasema wa qul liibadi, Muhammad waambie waja wangu, yaqulu allati hiya ahsan, wanapozungumza wazungumze maneno mazuri. Inna shaitana yanzaghu bainahum, hakika shetani anachochea baina yao. Lile neno analolitoa mtu lile, akiwa yuko kwenye mimbar, akiwa kwenye darsa, akiwa yuko mitaani, neno analolitoa dhidi ya Muislamu mwenziwe, shetani anachochea. Na Mtume anasema shetani hajakata tamaa kufanya uchonganishi baina ya watu. Ndio maana tunasema shetani kawapambia tabia ile ya kurembeleana maneno, atarashuk bil kalimat, kurembeleana maneno, kaipamba shetani al-la'in. Na anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, waman yattakhidhi shaitana waliyan min duni llahi faqad khasira khusranan mubina. Kama watu hawakuelewa basi waelewe kwamba kitendo cha kurembeleana maneno, huyu kasema hivi, huyu kamjibu hivi, utasikia mitaani zinaitwa rududi humu, majibizano. Shehe fulani kamjibu shehe fulani, shehe fulani kamjibu shehe fulani. Hayatizama hicho kinacho watu wanachojibizana. Kuna siku niliweka mikono kichwani hivi, zaidi ya vikao 21 shekhe anaweka, anamjibu shekhe fulani kwa kesi ya kuvaa kanzu yenye unyuzi. Kuna kanzu sana wanavaa Waomani, zinakuwa zina kama kinyuzi kinaning'inia hapa, au kuvaa kanzu ambayo haina ukosi. Wamekaa wanajibizana. Ya subhanallah. Maka wakati mwingine unaweza kusema kama wehu fulani hivi, mtu anakusanya matabu kenda huko, unaenda wapi? Nenda kumjibu mtu fulani. Unamjibu? Unamjibu katika nini nikusaidie? Pengine kuna dalili huzijui nikusaidie wewe. Naenda kumjibu katika zungumza kuhusiana kuvaa kanzu kanzu yenye nyuzi. We huna wanafunzi wa kuwasomesha we? Mpaka upoteza muda wako kujibizana na mtu kanzu yenye kinyuzi inafaa au haifai? Hawajakaa wakajibizana wakajenga hoja kuwapinga watu wanaovaa nguo uchi barabarani, eti kanzu. Watu wote wamevaa kanzu, huyu haina ukosi, huyu ina ukosi. Haya mambo kama haya, kurembeleana maneno kwa sababu kama hizi zilizokuwa hazina kichwa wala miguu. Hili ni jambo alilopamba shetani, kawapambia watu. Fasaddahum anis sabil, akawazuia katika njia ya Mwenyezi Mungu. Fahum la yahtadun, daima huwezi kuwakuta wanarudi wakakaa pamoja. Waman yattakhidhi shaitana waliyan, na mtu anayemfanya shetani kuwa ni kipenzi, hataki kurudi nyuma, bado anaendelea na tabia hii aliyoipamba shetani ya kuchochea baina ya Waislamu. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, min dunillahi faqad khasira khusrana mubina, mtu huyo amekula hasara, tena hasara ya wazi. Ndugu zangu wa Kiislamu, miongoni mwa mambo mazito ambayo ni machafu mabovu yanayopatikana kwenye kitendo hiki cha Waislamu kuto kukaa pamoja wakazungumza wakatatua yanayotokezea, ikiwa wote wako chini ya kivuli cha sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akida ni moja. Mambo haya haya, mtu akitoka kwenye rukuu mwingine anafunga mkono, mwingine akitoka kwenye rukuu anasema sisi hatufungi mkono. Hapo sasa shekhe anaweka darsa 3, 4, 5, 6, amjibu yule, kwa nini ukitoka kwenye rukuu wafunga mikono? Na yule naye akavikao 6, 7, 8, 9, kwa nini ukitoka kwenye rukuu hufungi mikono? Hili jambo nalo kuzozana vile vile kama watoto wadogo. Tena mwingine anaitwa mzushi kabisa, na inaonyesha kuna haja umu hata hawa maimamu misikitini wakasomeshwa ahkamu tabdi'i fi masaili al-ijtihad, hukumu za kubidiishana, kumtia mtu katika bid'a katika masala ya ijtihadi, wamtia mtu katika bid'a katika masala ya ijtihadi. Lakini hii ni tabu ya watu kuvamishwa, kusomeshwa matabu makubwa makubwa, na utakuta mtu anasomeshwa Kamusul Bid'a, anaomba kanunua kitabu Kamusul Bid'a, anasomeshwa humu, anabebeshwa misimamo tu, tamaki anakuja kumbidiisha mtu ambaye kamzidi kielimu, umri wake na wa baba yake uunganishwe, hampati kielimu. Lakini leo asema yule mzushi yule, simsemeshi mie. Hii ni tabu ya watu kusomeshwa matabu makubwa kabla ya kuanza kwenye misingi midogo midogo. Namalizia kwa kutaja mambo haya, ma yatarattabu alaiha, katika mambo ambayo yanapatikana ni mambo mabovu katika kesi kama hizi, tarkul haqqi alladhi ala almunazi'. Wallahi inapelekea kuiwacha haki ambayo yupo nayo yule ambaye mtu umezozana naye. Mie nimezozana na yule, kitendo changu cha kuzozana naye, maafa na madhara yanayojitokeza, hata kama yule atakuja na haki, Katika msimamo anaokwenda nao, wallahi upande wa pili hauko tayari kuifuata kwa sababu ni mgomvi wake, kwa sababu ni mgomvi wake. Tarkul haq alladhi ma'a almunaza, watu wanaiwacha haki ambayo mtu yuko pamoja na yule khasimu wake aliyegombana naye. Nusratan lilhawa, kwa lengo la watu kunusuru matamanio ya nafsi zao. Wa bughdhan lishakhsi alladhi jaa bihi, na kwa sababu ya kumchukia yule aliyeku. Kwa nini aseme yeye yule? Sema hata aseme nini yule, sisi hatuwezi kumwelewa bwana. Madhali shekhe wetu kasema kitu fulani, yeye hata aseme nini, sisi hatuwezi kumwelewa. Haya ni madhara ya kufarakana farakana katika dini kipumbavu pumbavu, ndugu zangu wa Kiislamu. Haki inaweza ikaja hivi hivi wazi wazi, na baadhi ya wakati watu hukutumia mpaka message na wakakupigia simu, do ama pale umezungumza, pale umewapata hasa, pale umesema la kweli hasa, lakini nasema nitakuomba radhi, mimi bado nitaendelea kuwa sikusemeshi wewe, kwa sababu kule tumeambiwa tusikusemeshe. Oh, umesikia maneno haya? Anakuja mtu anakukabili, anakwambia shekhe, umezungumza maneno ya haki, nimekufahamu au tumekufahamu na tumeelewa kwamba shekhe wetu ana tatizo fulani, lakini tu tunakuomba radhi, tukikutana njiani nikikuwekea uso wa bati, uso wa jiwe, sikukusalimia, usishtuke. Kwa nini? Kwa sababu kule tushaambiwa tusikusemeshe, na tukikusemesha tunatengwa sisi. Umeona mambo haya? Anasema fayujibu lahu bughdha ma ma'ahu min alhaq, itamlazimisha mtu kuchukia ile haki aliyonayo yule aliyegombana naye. Wayahsulu bisababi dhalik, na huja kupatikana tena kwa sababu ya kitendo hicho, min alghibati wanamimati, hupatikana sasa mambo ya kuanza kusengenyana. Watu wamekaa kimsikiti chao fulani, wanamsengenya imamu wa msikiti huu, na msikiti huu wamekaa wanamsengenya imamu wa msikiti ule. Ghiba, annamima, kufitinisha. Huyu kachukua maneno yako kapeleka kule, kwa sababu watu washatengeneza vikundi ambavyo vina picha ya kuto kukubaliana katika dini. Wanamima wasiaya ma huwa akbar min almaasi, mambo makubwa machafu kabisa ya kwenda huku na huku, watu kuhakikisha nani tunamtenga, nani hatusemi naye, nani tunamvuruga, mambo ambayo ni katika madhambi makubwa makubwa, annamima walghiba. Mwenyezi Mungu mtukufu anasema wailun likulli humazatin lumaza, ole wao wenye kula nyama za watu, ole wao wenye kusengenya watu. Haya yanapatikana kwa maimamu na mashehe katika zama hizi kuliko hata watu wa kawaida. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopita katika kaburi, anasema makaburi haya mawili wanaadhibiwa. Huyu mmoja anaadhibiwa kwa sababu kana yamshi baina nasi bin namima, huyu alikuwa anafitinisha watu, chukua maneno huku apeleka huku, ni sababu ya kuadhibiwa katika kaburi. Haya yanapatikana katika zama zetu misikitini kwa sababu ya mambo yasiyokuwa na kichwa wala miguu. Na baada ya hapo sasa, wayatahayaru muridul huda, hili ndo kubwa zaidi. Mtu ambaye anatafuta uongofu, maskini mwanafunzi kapita msikitini, kaona mtu anahutubu, kaona darsa inasomeshwa, imempata barabara, akasema pale ndo nitakwenda kusoma hasa yule anavyozungumza yule, pale nitasoma dini mie. Maskini anajiandaa, anakwenda kusoma dini. Huyu mtu huyu alikuwa si mtu wa dini huyu, sasa ameamua kufuata dini, kwenda kusoma dini baada ya kumwelewa mzungumzaji anazungumza nini. Hasanul qasdi, ana makusudio mazuri maskini katika kifua chake, huja akapata mashaka, akapata tabu. Katika zama zetu watu wanapata tabu humu. Idha kana qalila albasira, pindi mwanafunzi huyu anayetafuta uongofu ikiwa atakuwa na basira, uoni mdogo, upeo mdogo wa kufahamu mambo katika dini. Sasa akiingia msikitini hapa, akionekana kule nje, tumekuona unaswali msikiti ule, wewe wamjua yule? Ah, yule namjua eh. Ehe, nani yule, yuko vipi? Ah, yule mzuri tu, nimekwenda msikitini pale, mashallah, naona anafundisha watu sunna vizuri, tauhidi vizuri. Ah, yule kapinda yule. Akhi, yule kapinda. Acha kwenda kusoma na kuswali msikiti ule. Ukiendelea tutakukata. Ah, huyu akimtizama huyo anayemwambia hivyo na yule anaambiwa asimsalimie, asisome tena kwake. Mbona kama hawa tofauti? Mafundisho yao kila kitu chao ni sawa, lakini kwa sababu ni mpungufu wa elimu maskini, ana uoni mdogo, anapata tabu, sinde huku, sinde huku, mbona yule kule nampenda sana mie, kwa sababu yule naonesha ana elimu sana, ana ufasaha sana. Hawa hata ufasaha hawana hawa, Lakini hawa ndio wananiambia nisimsikilize yule. Anapata tabu. Yote haya ni madhara hayo yanayopatikana. Fala yahtadi lisabilihi, maskini hawezi tena kuongoza njia sawa sawa. Wala yadri aya taifataini yattabi'uhu fi qilihi, wala hajui kikundi kipi akifuate katika maneno yake, kikundi kipi akifuate katika haya madai yanayodaiwa. Ndugu zangu wa Kiislamu, hili janga tunalolizungumza hili limeusibu umma wa Kiislamu kwa asilimia kubwa hivi sasa, na tunakaribia kusema ya kwamba hatuna tatizo linalotusumbua katika Uislamu, katika watu waliokaa chini ya kivuli cha Sunna kama tatizo hili. Hili tutakuja kuliondokea hapo katika hutuba inayofuatia insha Allah. Kwa nini inakuwa hivi? Sababu sasa tunakuja kutaja sababu mama yenye kupelekea hivi mpaka ikawa watu wako tayari kuacha haki alionayo yule waliogombana naye. Na wallahi wallahi billahi tallahi, na wanaihitajia hiyo. Kuna baadhi ya misikiti na kuswalisha imamu anavuruga Qur'ani, anakosa. Sijapata kuswali msikiti huo, msikiti huo ambao mie mfano mtu kama mie naambiwa asisemeshwe huyo, basi nikienda nikiswali msikiti huo imamu lazima akosee, lazima akosee. Halafu mtu kama huyo ukipishana naye hapo kuchuna, hataki kusema. Baba wewe wanihitajia mimi nikufundishe njia za kuhifadhi Qur'ani, walimu wako hawajui, wangelikuwa wanajua wangewashakufundisha. Maana hizo aya zinavyotimbwagwa timbwagwa hivyo, juzi nilishindwa kuvumilia bana. Kila nikiswali msikiti ule mtu anavuruga Qur'ani, atamka maneno ahkamu mbovu kabisa, alafu eti aseme bana, juzi nilishindwa kuvumilia. Ndani ya safha moja mtu mara aya kairuka kaacha neno, mara aya hii kavuruga nahu, mara aya hii kabadilisha. Allah akusema hivyo. Nikamwambia wewe ni chukio si chuki, nitakwambia hapa unaharibu Qur'an, nenda kahifadhi kwanza ndo ung'ang'anie hichi kibla. Mtume kasema ya ummukum man aktharukum Qur'ana, kwanza Qur'ani hifadhi kisha ndo ung'ang'anie kibla. Ukitaka hivyo hutaki hivyo. Inabidi iwe hivyo kwa baadhi ya wakati, lakini mambo yamechafuka vibaya, mambo yameharibika vibaya. Uislamu wetu ni udugu wetu, ndio Uislamu wetu. Tukiuharibu tunakwenda vibaya, ndugu zangu wa Kiislamu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.